Unaweza jitambulisha.
Jambo sana. Katembo Yesu tamuite.
Habari gani kwa motari?
Yo habari yenyewe iko, tuko na shangalia wale wenyewe walienda sema watu tuwalipe identification. Tuna regretter kwanza, mtu mweko anasema ku radio hana bureau mu ville ya Beni. Kisha anasema watu walipe identification, hatujue kama watu wenyewe atalipisha njo ya wapi. Sie tuko na décision tu moya, tunaendea kwenye tuliongea na badéputés, sababu hatuwezi lipa kitu kenye kijulikane kuleta kenya hakina hakiko mu nomenclature, hatutalipa hata bafanye nini. Ile njo tunaendea enye tuko na ngoya bataximen tu bana ngoya tuuze mapermis yenye itaingiza franga ku trésor public, batu kutusumbua sumbua na maneno yenye haina maana. Ni yote ile tu. Na bataximen kama kweli banasema bataximen banaitika, baende mutere baone bala habana neno kwa bataximen. Bataximen habezi basikia, eh? Habezi basikia wale bo mimi nachia pale.
Okay.
Asante, ni Jojo Kabwenge Moise, président wa Fetroco. Hivi mimi naaccompagner président mwenzangu Papa Katembo Yesu, vile tuko hapa tu ba président ya maassociation zenye zinakamata ville ya Beni na territoire. Kupitia message yenye bale ba individu balienda onekana kule bana jipermettre kupasser kuma radio. Alors sie tunasema comme ba responsable ya ile macorporation zote, tunasema ile taxe, ile identification hatuijue na hatuisikia kata. Alors mwenyeko nasema ataidentifie, she tuko identifier d'ailleurs d'abord kuma bureau zetu. Mtu akitafuta taximan anafika ku bureau, tunaita taximan, banamalizana. Alors bitu yenye tuko napenda tufuatililie mzuri juu kila taximan wakati anaenda kubarabara, sheria inasema il fallait anakuwa na permis de conduire. Alors tuko na négocier bakubwa ya province ya DGNRK, basha tukubalia, tuko nachunga mapermis kuye tulipe muflotte comme d'habitude yenye tulisikilizana na bale bakubwa yetu ya nini ya DGNRK.
Okay, hapa ni Kambale Nzoera Germain, nikiwa président wa Fenapec Moto na pia moya ya wa président ndani ya ville ya Beni. Kama unatuona hapa ni ba président ba kila rangi ya gilet hapa na wengine na magilets za mingi mu ville ya Beni. Kiwaza message imepita kupitia président Katembo Yesu na tuendelee tu kusema gisi ile message ilipita jana inaangaje yule mwenye alisema kama yeye haiko identifié, inaomba apite.
Nani ndio alisema?
Bo tulisikia certain aro njo malipita ono ya plateforme ICTCO na era haiko membre wa ICTCO, ile tunaisema avec force, haiko membre wa ICTCO. Na tunaambia bataximen mkuwe posés, mungoe sauti ya viongozi yenu wazazi, juu sie tuko pale juu ya kudéfendre intérêt ya bamembres yetu na kubaonesha nini banaweza fanya. Hatuwezi nalipa kitu yenye hakitegiza kitu mu caisse ya l'État. Na njoo maana wewe sawa mzazi, mimi naweza shangala, unaweza itia mtoto wako bakie mutesa noko naona ushapata mwenye baje biko sasa kutengeneza loi ni ba député banatuambia kisi ile haiko taxe ya kulipa. Kisha kwa wewe mtu président mzima kama nijua kutafuta nini sijue, unaenda sema président fulani na fulani ndio nasema ile taxe silipiwe. Est-ce que ni taxe kweli? Tuko nyuma ya kulipa permis de conduire mubei yenye tuko nasikilizana juu tuweze bataximen tubakuwe en ordre. Hatukatale taxe. Mtu akikwambia tunakatala taxe anasema bongo. Tuko tayari kulipa taxe menye sheria inasema, na tunaangalia gisi ya kuilipa ki nusu nusu gisi tunafanyaka tangu zamani. Tunalipaka mataxes tangia zamani, papa journaliste. Mtu akikudanganya kule kusema tulikatala taxe anasema bongo. Sie ba président na tuko ba syndicaliste, hatuwezi itika mtu aende lipa yenye haiko. Ule mwenye alisema kule inamuangaje yeye.
Merci.
Asante.